Kufuatia uchambuzi uliofanyika kuhusu uamuzi wa kufutiwa umiliki wa kitalu cha Lake Natron East, nimejiridhisha kuwa malalamiko ya muomba mapitio, yani Greenmile Safari Limited, yana msingi wa kisheria na barua ya Mheshimiwa Waziri ya kufuta umiliki wa kitalu haikuzingatia sheria na misingi ya utawala bora. Hivyo ninaamua na kuagiza kama ifuatavyo. Moja, muomba mapitio arejeshewe umiliki wa kitalu cha Lake Natron Game Controlled Area East hadi mwaka 2022, yani mwakani. Pili, iandaliwe rasimu template itakayotumiwa katika umilikishaji wa vitalu itakayoonyesha terms and condition za kufuatwa na mwekezaji wakati wote wa umiliki wa kitalu. Tatu, kuwepo kwa umakini wakati wa kuandika nyaraka za kiofisi ili kuepusha ukinzani wa sheria na taratibu zilizopo. Nne, kuweka utaratibu wa kushughulikia migogoro haraka na pindi itakapojitokeza. Tano, haki ya mwekezaji inaisha pale ukomo wa umiliki unapofikia kwa mujibu wa kipindi cha umiliki kilichopo kisheria bila kujali kiwango cha uwekezaji alichokifanya. Sita, kama kuna mtu yoyote ana malalamiko ayalete kwa Mheshimiwa Waziri kimaandishi na sio kuleta fujo na taharuki. Hapa naelekeza hasa ndugu zangu wa wilaya ya Longido, utaratibu wa kisheria uko bayana. Kama kuna mtu yoyote amekiuka sheria yoyote, utaratibu ni kwamba unamwandikia waziri, waziri anaendesha kesi kama hivi na tunafikia maamuzi, na sio kuleta taharuki na fujo ambazo zinaweza kupelekea uvunjifu wa amani. Maamuzi haya yamezingatia maombi ya mapitio ambayo yaliletwa rasmi na kwa kufuata sheria mbele ya Mheshimiwa Waziri tarehe 9 Agosti 2019. Kwa kiasi kikubwa mgogoro huu umezorotesha ustawi wa uhifadhi na biashara, kuchafua taswira ya Tanzania katika tasnia ya uwindaji wa kitalii na kupunguza michango ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo ni vyema TAWA ikahakikisha kuwa sheria, kanuni na miongozo iliyopo imepewa ufumbuzi ili kuepusha matatizo ya namna hii. Naishukuru sana kamati ya ushauri kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kunishauri katika kufikia uamuzi wa swala hili kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 15 cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009. Mtu yoyote ambaye hajaridhika na uamuzi huu ana haki ya kukata rufaa Mahakama Kuu kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 16 cha sheria ya wanyamapori namba 5 ya mwaka 2009.